Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani kuhusiana na sakata linalomkabili kiungo mshambuliaji kutokea visiwani Zanzibari nchini Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ameweza kuingia katika sakata kubwa na klabu yake ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ikumbukwe Feisal Salum katika siku za karibuni aliweza kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club na kulipa kiasi cha shilingi milioni 112 kama fedha za kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini Yanga hawakukubali ombi la Feisal kuvunja mkataba na wakaweza kuzirudisha fedha hizo kwa Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Na kwa upande mwingine Yanga wakaweza kumtaka mchezaji huyu arudi kambini katika kikosi cha Yanga Sports Club kwa sababu bado yeye ni mchezaji wa Yanga Sports Club. Lakini Feisal akaendelea na msimamo wake kwamba harudi ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa sababu viongozi wa klabu ya soka ya Yanga baadhi yao walikuwa wakimletea dharau pale alipokuwa akitaka aongezewe mshahara na kuboreshewa mshahara wake. Kwa hiyo kwa upande mwingine Feisal akaweza kugoma. Kwa hiyo Yanga Sports Club wakaweza kwenda kuipeleka kesi hii katika kamati ya usimamizi wa haki za wachezaji na timu inayosimamiwa na TFF. Lakini kamati hiyo ikaweza kuja na majibu kwamba Feisal Salum ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo Feisal hakufuata taratibu za kuvunja mkataba na klabu ya soka Yanga. Kwa hiyo Feisal anatakiwa arudi ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya TFF Said Sudi ameweza kusema kwamba Fei ni mchezaji wa Yanga Sports Club, na kwa upande mwingine mwenyekiti huyo wa kamati ameweza kusema kwamba iwapo Feisal atakutwa na hatia ya kuvunja mkataba kiholela, basi ataadhibiwa kwa kufungiwa kuto kucheza soka nchini Tanzania. Na iwapo Feisal atagundulika kama kuna timu ambayo iliweza kumshawishi kuweza kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, basi mwenyekiti huyo wa kamati ya TFF Said Sudi ameweza kusema timu hiyo itafungiwa kusajili katika ligi kuu Tanzania bara. Sasa mara baada ya yote kuibuka kupitia Saleh Jembe ameweza kufunguka maneno mazito, na Feisal Salum siku ya leo ameweza kumwomba Mwenyezi Mungu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Tuanze na Feisal afu tutakuja kwa Saleh Jembe. Feisal ameweza kuposti maneno ambayo alisemwa na Maulidi Kitenge kutoka katika Quran takatifu, maneno takatifu ya Mwenyezi Mungu, ambapo maneno haya yanasema hivi: enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na semeni maneno yaliyo sawasawa. Maisha hayataki uongo, uongo tunyooke. Huyo ni Feisal akisema kwamba kwa sasa maisha hayahitaji uongo, watu waongee maneno ya kunyoka. Akaendelea na kusema hivi kwa chini: yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi katika siku sita, kisha akakaa vyema juu ya enzi, anajua yajayo ingia katika ardhi na yanayotoka humo, na yanayoteremka kutoka mbinguni na yanayopanda humo, naye yu pamoja nanyi popote mlipo, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuyaona mtakayotenda yote. Ufalme wa mbingu na ardhi ni wake, na mambo yote yarejeshwe kwa Mwenyezi Mungu. Huu ni Feisal Salum akijaribu kuzungumzia maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba yeye atendei haki. Kwa hiyo kwa upande mwingine Mwenyezi Mungu haya yote anayaona. Lakini kupitia Saleh Jembe ameweza kusema hivi: ukisoma kipengele cha 14.7 cha mkataba wa klabu ya Yanga na Feisal Salum kinamruhusu mchezaji kuvunja mkataba wake na anachotakiwa ni kulipa fedha ya usajili na mishahara angalau mitatu. Feisal Muungwana amefanya hivyo. Binafsi naona hakukuwa hata na kesi, lakini kamati ya hadhi za wachezaji inataka kuonyesha umma Feisal alikuwa na makosa na haitaki kutoa ufafanuzi wa kisheria kwa umma uamuzi umefanyika vipi. Tuliona awali kamati hiyo ikiongozwa na mwenyekiti mwingine baada ya Morrison kuishinda Yanga ilikaa na kutoa ufafanuzi kisheria na hukumu, na wenye maswali yao waliuliza na kujiridhisha. Kwangu nataka kujifunza mkataba ambao hauvunjwi duniani. Nataka kamati itupe ufafanuzi wa kisheria, maana ukweli ni hivi, hakuna shida kwenye uandishi wa mkataba wa Yanga ndio uliompa Feisal tundu la kuona anaweza kuondoka baada ya kudai amepitia mateso makubwa. Nitawaambia jambo, mpira wa sasa wako wanaojali maslahi binafsi na si ya mpira. Acheni kuropoka hoja dhaifu, wekeni hoja mezani tujadili namna hii na si kelele na upuuzi usiokuwa na maana. Hakuna anayeweza kuwazuia watu wasijadili jambo lililotokea. Sahau. Hili ni jambo letu kwa Feisal Al na kesho kwa mwingine. Tujadili hapa kwa mkataba, sehemu inayomruhusu aondoke hiyo hapo. Leo hoja tujifunze, sio bla bla na kujaribu kuwaziba watu midomo kwa kutukana. Akamalizia na ushauri Yanga wabadili mikataba yao na iwe bora kisheria, kwa kuwa si kila siku watakuwa na wana kwenye kamati. Wajiulize hadi mchezaji anafikia kuvunja mkataba, lazima kuna makwazo ya muda mrefu alichoka. Jambo la tatu, kuwa na mkataba si jela. Kuwa na mkataba haina maana msisikilizane au kujadiliana, mkataba si jela. Ushauri wa nne anasema hivi, nawakumbusha hakuna mkataba usiovunjika duniani. Ushauri wake wa tano, wajiulize why always wao kwa kesi zinazofanana. Akamalizia hivi, so nguvu kubwa itumike kujifunza na si kutengeneza nguvu ya kushambulia watu. Huyo ni Saleh Jembe akimalizia hivyo kuhusiana kinachoendelea kati ya mkataba wa Feisal Salum na Yanga Sports Club. E bwana, nenda eneo la comments ka comment kama ni mdau wa soka kwa hiki kinachoendelea, nini maoni yako, nini mtazamo? Asante, bye bye.